Pole. Na vipi kwa michezo kama hii yenyewe, muda mrefu hamjashiriki, unafikiri hiyo ni moja pia sababu za kufanya pate wakati mgumu kwenye mchezo?
Inawezekana.
Ila tunaenda kujipanga.
Madaraja unasemaje? Daraja timu yenu na Yanga?
Madaraja. Naweza nikasema inatushinda kwa sababu ishatupiga.
Funzo ambalo mmelipata?
Funzo? Funzo kivyetu sisi tunaenda kujipanga. Maana tushaona sehemu yenye pamekuwa pazito.
Ila naamini mwakani tutakuja vizuri. Inshallah.
Nafasi kama itatokea tena katika michuano hii, unafikiri mnaweza mkafanya zaidi ya hapa kutokana na mlichojifunza kwenye kipindi hichi?
Ndio.
Uongozi umeona sasa.
Mchezaji gani alikuwa anawapa tabu pale? Mchezaji gani?
Mchezaji gani?
Amna.
Hamna hata mmoja. Imefikia tu.
Wamecheza kitimu.
Kwa ni timu ambayo imewapa tabu kiujumla.
Ndio.
Ungekuwa na nafasi sasa ya kupata walau mchezaji mmoja ama wawili kutoka Yanga kuhamia kwenu, ungetamani nani aje kuongeza nguvu kwenu?
Yoyote tu.
Na kwa namna ambavyo umewaona pengine.
Yoyote tu anaweza kuja kuongeza nguvu. Ndio.
Ya namna ambavyo mchezo umeutazama leo umekuwaje?
Mchezo leo umetusumbua sana. Umetusumbua sana. Ile nani nyekundu ya mwanzo ile ilitutoa mchezoni sana. Lakini imetokea Yanga ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa, imeonekana kama vile wanatuzidi. Mwaka ujao na sisi tutajipanga zaidi. Hii ni funzo tumepata, nadhani tutakosoa mengi. Na viongozi wetu waliona kama tuna tatizo, ila tutakosoa.
Malengo yalikuwa ni kuzuia zaidi leo?
Hamna, malengo yalikuwa ni kushinda, ndio maana tukaruhusu bao nyingi sana. Tumezidiwa kwa mfano. Naam. Yanga kila sehemu yote wako vizuri. Sehemu mbele nyuma wote wako vizuri.
Pole mwanangu.